Mkuu huyo wa wilaya ametoa onyo hilo alipokuwa akizungumza na wajasiriamali wanaofanya shughuli mbalimbali katika diko la Mangapwani. Amesema serikali imeweka sheria katika kuendesha shughuli mbalimbali ambapo wananchi wanapaswa kuzifuata.
Sisi tunaongozwa na kisheria, na sheria imeunda uongozi kuanzia ngazi za chini katika vijiji vyetu mpaka juu. Unapokuwa wewe unajifanya jabari na hutaki kusikiliza maneno ambayo ni ya kibusara, sio kwamba labda ya kutukanwa wewe. Ukitukanwa una haki ya kujitetea. Hata kama ni mimi nimekuja kukuvunjia heshima wewe, wewe una haki ya kunipelekea ripoti.
Wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hiyo, afisa wa uhamiaji Inspekta Swaleh Abasi Mohamed na afisa wa kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM Luteni Abdulwahid Abedi Khamis wamewataka wajasiriamali wa diko hilo na madiko mengine kutoa taarifa za maafa, usafirishwaji wa bidhaa kimagendo na wahamiaji haramu ili vikosi vya ulinzi vifanye kazi zake kwa ufanisi.
Mhamiaji haramu anaweza akaleta madhara ya usalama wa taifa letu na hasa katika maeneo yetu haya. Anaweza akaingia na kitu cha hatari tusikifahamu, akahatarisha ulinzi na usalama wa nchi yetu.
Mnapoenda baharini mnakutana na hali tofauti tofauti. Kwa hivyo sisi tupo kwa ajili yenu nyinyi katika pamoja na maisha yenu. Kwa hivyo kama litatokezea dharuba, litatokezea jambo lolote, mtu kazama, sisi tupo kwa ajili yenu ili tupate kusaidieni katika masuala hayo ya uokoaji.
Afisa sheria wa halmashauri ya wilaya Kaskazini B Asia Mohamed Mzee na mkurugenzi wa halmashauri hiyo Bi Fatuma Mohamed Juma wamesema kuanzia mwezi ujao watahakikisha biashara zote zinalipwa kodi zinazostahiki.
Kwa hiyo tutataka usajili wa watu wote ambao wamekodishwa zile ardhi. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza akatupa ushirikiano mkubwa hapa ni wamiliki wa maeneo pamoja na mheshimiwa sheha wa shehia husika.
Wajasiriamali wa diko la Mangapwani wametoa malalamiko yao ya huduma za kijamii pamoja na kushauri mambo kadhaa yafanyike katika kuimarisha huduma.
Kwa hivyo tunaloliomba uongozi, mtusaidie maji. Maradhi yanakuwa mengi kwa sababu maji hatuna.
Nikiripoti Mwajuma Khamis, ZBC.